Nilikuwa nishamaliza kurekodi leo, lakini hichi ambacho nimekiona kinaendelea kutokea South Africa, hasa kwenye hii clip ambayo nimeiangalia leo, kimesikitisha sana. Yaani kimenisikitisha sana. Of course South Africa toka mwezi jana kumekuwa kukiibuka ugomvi mkubwa sana baina ya wenyeji wa South Africa na wageni ambao wanakuja South Africa kuja kutafuta maisha ndani ya South Africa. Pamekuwa na vita kubwa sana. Vita hivi sio vya mwezi jana tu au mwezi huu tu, ni miaka yote tangu huko nyuma. South Africa wamekuwa ni wanao husda dhidi ya wageni ambao wanakuja kutafuta kuchuma ndani ya taifa hilo. Lakini hii video ambayo imetokea kwa kutumwa hivi karibuni imesikitisha sana. Yaani watu wana chuki, chuki, chuki. Sasa wakati mwingine kazi ambayo anaifanya huyu jamaa ambaye anapigwa, hiyo kazi ambayo anaifanya huyu jamaa ambaye anapigwa, hiyo kazi hata wao wenyewe wa South Africa kufanya hawawezi. Hawawezi kufanya. Lakini kwa sababu tu ya hali ya chuki katika mioyo yao ilivyokuwa kubwa dhidi ya wanadamu wengine, dhidi ya kutokuwa na imani na Mwenyezi Mungu, wakiamini kwamba wanaokuja ndio wanawazibia riziki, na kati riziki Mungu ashaandika utapata, utapata tu, huna huna. Hata wakaondoka wageni, kama Allah kakadiria riziki hamna, haitokuwepo. Lakini ona ambavyo wanawafanyia wageni, ona ambavyo wanawafanyia wageni. Watu wengi wamezililia serikali zisaidie watu wao wanaopigwa na kadhalika. Acha nikwambie ukweli, serikali haiwezi kukusaidia wewe kwa asilimia zote katika hali kama hii. Kipindi hichi katika IslamicEschatology, katika kipindi hichi cha zama hizi za mwisho, kuna mataifa yameshakithiri, ni yana uchumi mkubwa sana. Lakini mataifa yote ambayo yana uchumi mkubwa sana, basi tambua kwamba Yajuja wa Majuj washapenyezesha ufisadi wao humo ndani. Tafiti niliyoifanya, mataifa yote ambayo yana uchumi mkubwa, basi ujue kuna mkono wa Yajuja wa Majuj ulishaingia ndani yake. Hapa nawazungumza Magharibi na Marekani. South Africa ni nchi ambayo imeshaathiriwa sana na itikadi za Magharibi, kwa sababu tunashuhudia yanayotokea South Africa ni mambo ambayo yametokea Marekani na Magharibi. Ndio yamezoeleka kubaguana. Mtu kule kuitwa nyani ni kawaida kwa sababu ni mweusi. Kwa hiyo yanayoendelea kutokea South Africa ni zao la kutoka Magharibi, na leo linaendelea kutokea pale Africa, South Africa. Rai yangu kwa vijana ambao wananifuatilia, watu ambao mnatamani kutoka mwende mkatafute huko nje, ni bora mara 10 kula ugali na maharage ukiwa hapa ndani, kwa sababu hapa ndani unapajua chochoro zote, hakuna kukunyanyasa, hakuna kunyanyapaa, hapo unapajua. Lakini kwenda kwenye maisha mataifa ya watu, tena mataifa yenyewe ndio kama haya, ni kujihatarishia maisha yako. South Africa imeathirika sana na mfumo wa magharibi. Ipo BRICS, ipo na Urusi, lakini why haifuati mwenendo wa Urusi? Mbona Urusi hatusikii watu wakipigwa wakionewa? Mbona hatusikii? South Africa ina karibu na Urusi, mbona haiishi maisha ya Urusi? Urusi ni raha kule, ukienda una enjoy. Huku vipi tena? South Africa wanaishi maisha ya watu wa magharibi. Vijana, hela ni ngumu tunajua, lakini ni bora hiyo 5,000 unaoipata hapa Tanzania, lakini upo kwako, upo kwenye nchi yako. Acha kukimbia kutaka vile vya zaidi huko. Hata wewe ambaye upo huko, kuna kipindi kitafika lazima utatakiwa urudi hapa. Hapa ndo kwako. Changamoto zipo nyingi hapa, lakini mara 10 ni bora changamoto hizo kuliko kwenda huko. Tunashuhudia ambayo yanatokea. Tunashuhudia. Hali inakera sana. Yaani unaweza ukatamani na mimi ningemchukua South Africa hapa nimfanye hivi, lakini ndio hivyo, dunia ndio iko hivyo. Waafrika kwa Waafrika tumekuwa maadui. Yote haya ni nini? Shetani kipindi hichi ameingia katika nyoyo za watu. Ibilisi anapoingia katika nyoyo za watu, watu wanasahau kabisa habari za Allah wala habari za Mwenyezi Mungu. Ndio maana mpaka leo watu wanaogopa, wanaona Kama vile wageni wanaokuja katika miji hiyo ni kama wamekuja kuwafilisi au kuwazibia fursa za wao kupata pesa. Si hivyo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja watu kutoka Afrika, Habeshi, Ethiopia. Watu kutoka Afrika walikuwa wanakuja Madina, wanaishi. Watu kutoka Afrika walikuwa wanakuja Madina, wanaishi. Na hapakuwepo na kizuizi chochote kile. Walifanya maisha yao, wakatafuta vyao, kwa sababu waliamini riziki inaitoa ni Allah. Hata ukafanya vipi, wallahi nawaapia nyinyi wa South Africa nyinyi, na hata kama kuna South Africa mtafsirie hii kwa lugha yao aelewe. Hata kama mkatimua wageni wote nchini hapo South Africa, hata kama mkatoa wageni wote nchini, bado maisha yenu yatakuwa ni magumu au zaidi ya magumu yalivyo sasa hivi. Hayawezi kuwa mepesi. Kwa sababu gani? Nyinyi mmemsahau Mwenyezi Mungu. Mmemsahau Mwenyezi Mungu, mnaishi maisha kwa utashi wenu, sio utashi wenu, utashi wa shetani. Hakuna sehemu Mwenyezi Mungu anaelekeza mtu awe katili kiasi hicho. Mtu unampiga mtu kiasi hicho. Kweli? Piga kijana wa watu hata Allah tustiri. Lakini rai yangu mimi kwa vijana ambao mnanitizama, haya mataifa ambayo yana uchumi mkubwa, upatikanaji wa hela ni mrahisi sana na hela yao ina thamani sana, lakini kuna fitina nyingi sana ndani ya hayo mataifa. Ni bora kula ugali na dagaa ukiwa kwako kuliko kula chipsi mayai ukiwa ugenini. Allah anajua zaidi.